Ametulea kupitia kwa neema ya Mungu. Baba wetu Bishop Andati ametulea, tumefika mahali hapa. Tumepokea mengi kwake. Tunashukuru Mungu, maana kama sio yeye kutumika, labda wengine wetu hatungekuwa mahali hapa. Si ndio? Kama sio yeye kutumika kwa Bwana, wengine wetu hatungekuwa mahali hapa, kama mimi nikiwa mmoja wao. Kwa sababu mimi through yeye nilipata Mungu. Through yeye niliweza kujua Mungu ni nani. Through yeye nilijua mengi ya kiroho ni gani. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunajifunza mambo machache tu kwa muda mchache. Nampenda Yesu sana. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba mimi si wa kuisha. Mimi sio wa kuisha. Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo. Mimi si wa kuisha. Kwa nini nasema ya kwamba mimi sio wa kuisha? Nilipokuwa nimetulia tu kwa nyumba, nikaanza kutafakari historia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani, alitumwa na Baba ambaye ni Bwana Mungu aliye juu mbinguni. Baba yetu alitafuta yeyote wa kumtuma mbinguni kukakosekana. Haleluya. Alitafuta malaika, aliuliza nitamtuma nani kule duniani aende akawaokoe wana wangu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba hakuna yeyote ambaye alijitokeza. Kwa sababu gani? Waliogopa. Waliona kwamba wao sio wakamilifu. Waliona ya kwamba wao hawastahili. Haleluya. Lakini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu akajitokeza, akamwambia Baba, nitume mimi. Haleluya. Hakutaka kuangalia yale magumu ambayo yalikuwa hapa duniani. Hakutaka kuangalia yale mapito ambayo Ibilisi alikuwa anapitishia watu hapa duniani. Maana Ibilisi alirushwa hapa duniani, akapewa mamlaka. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya hapa duniani. Lakini Mungu wetu akaona ya kwamba watoto wangu wanateseka sana. Ukifanya dhambi ilikuwa ngumu sana kutubu. Lazima ungechinja ili ufunike dhambi zako, sio usamehewe, sio ati hiyo dhambi toke. Ilikuwa either utoe sadaka ya damu ili dhambi ifanye nini? Ifunikwe. Haleluya. Lakini Mungu akaangalia akaona watoto wanahangaika na kuna vitu ambavyo vitaisha. Kuna wale ambao watadhulumiwa. Yesu Kristo akajitokeza akasema ya kwamba mimi mwenyewe nitaenda Baba, nitume mimi. Haleluya. Yesu akakuja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani kupitia kwa tumbo la Maria ambaye ni mama yake hapa duniani, Yesu Kristo alipokuja akapata kuna wale watu waliokufa. Haleluya. Na hao watu kuna wale ambao walikufa bila haki yao. Kuna wale ambao walidhulumiwa. Kuna wale ambao walijikuta kuzimu bila kujua wamejikuta vipi kuzimu. Haleluya. Lakini Yesu Kristo alipokuja mahali hapa akakamilisha kazi ambayo alitumwa na Baba kufanya. Akatufundisha jinsi ya kukaa hapa duniani. Akatufundisha jinsi ya kukaa na wenzetu. Akatufundisha jinsi ya kunena na Baba mbinguni. Haleluya. Alifanya kazi zote ambazo alitumwa hapa duniani.
Alitufunza kila jambo ambalo aliweza kutumwa na Baba aje atufunze. Bwana Yesu apewe sifa. Alipotufunza, ukafika wakati wake wa kuondoka duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ilipofika wakati wake wa kutoka duniani, kumbuka ya kwamba katika huo muda wa kutufunza nini na nini na kututengenezea njia, kuna wale watu waliona ya kwamba huyu ambaye anaitwa mfalme wa Wayahudi ni nani? Akaanza kuwatakiwa. Kunaweza kuwaje mfalme amejitokeza na huyo mfalme hatumjui sisi kama wafalme wakuu. Kwa watu wakaanza kumtafuta Yesu kwa njia yoyote. Walipompata huyo Yesu, wakamdhulumu, wakampiga mijeledi, wakamfanyia sarakasi zote za hapa duniani, wakamwaibisha mpaka kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kama watoto tu wa Yesu. Ni kama sasa wewe utolewe manguo hapa na watoto wako wako mahali hapo wanakuangalia. Ugongwe na watoto wako wako mahali hapo wanakuangalia, lakini hauna aibu yoyote, hauna cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo historia inanipa mafundisho ambayo inanijenga imani yangu hapa duniani. Hata magumu, hata mazito yawe aje, mimi najua kwamba nitapita na mimi sitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo aliposulubishwa, wakati ambapo ameteseka, amewekwa miba, amesulubishwa, wakati wake ukafika, Biblia inasema ya kwamba akakata roho. Yesu Kristo alipokata roho, kazi ambayo alitumwa na Mungu haikuishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anajua kwamba kazi yake haikuishia hapo? Who knows? Kuna mtu ambaye anajua Yesu Kristo kazi haikuishia hapo? Yesu Kristo kazi yake haikuishia hapa duniani. Kabla ya hajapaa pale mbinguni, kazi haikuishia hapa duniani. Yesu Kristo alipokata roho, alielekea wapi? Kuzimu. Nani anajua yeyote kama ama ni mageni kwenyu? Ni mageni kwa nani ndio nielezee zaidi? Ni mageni kwako, ni mageni pia kwako. Yeah. Yesu Kristo alipokufa, alipokata roho pale msalabani, nataka unielewe. Alipokata roho pale msalabani, kabla hajabebwa kupelekwa kwa kaburi, alienda kuzimu. Biblia inasema ya kwamba alipofika kuzimu, kuzimu kulitetemeka. Yesu Kristo alikuwa ameenda kufanya nini kuzimu? Purposely alikuwa ameenda kufanya nini? Kuchukua funguo ya mamlaka. Sasa kabla tujafikia funguo, wacha nikupe ufunuo kidogo. Yesu Kristo alipofika kule, Biblia inatuambia ya kwamba, unajua haya maneno yamejificha sana. Juu wengi hii maneno ambayo nakwambia mingi haijaandikwa katika hii Biblia. Amen. Lakini kuna hints. Wacha nikusomee kitabu ambacho kinasema kwamba Yesu Kristo alipo kata roho hakuenda wapi? Mbinguni kwanza. Alielekea wapi? Kuzimu. Pastor, kuna Biblia? Tusomee Petero, 1 Peter 3. 1 Peter 3:18. Hiyo itakupea hint. Vitabu vingi unajua ukitaka kukua kiroho, kuna hizi vitabu ambayo unaenda, kuna Apocrypha, kuna Enoch, unazijua, kuna Judith. That is ukitaka kuexpand zaidi, tafuta hizo vitabu, zitakufunza mambo mengi na utapata ile roho ambayo unabeba sio roho ya physical ama ya hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, umepata?
First Peter.
1 Peter 3:18.
3:18.
Yeah.
Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atuletee kwa Mungu, Mwili wake akaua, bali roho yake akauhusishwa.
Bali roho yake, mwili wake ilifanyiwa nini?
Mwili wake akauawa,
Akauawa. Lakini roho yake
roho yake akahusishwa,
endelea.
ambayo kwa hiyo waliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani.
Hapana, rudia hapo mstari wa 19 ndio point yangu iko.
Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
Aliwaendea roho waliokaa wapi?
akawahubiri.
Akawahubiri. Yesu Kristo alipokufa, alipokata roho, aliwaendea. Wacha turudie mstari. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Roho waliokaa kifungoni akawafanya nini? Akawahubiria. Roho waliokaa kifungoni ni roho gani? Ni wale watu ambao walikuweko hapa duniani wakakufa kabla ya huyu Yesu kukuja hapa dunia. Ndio maana nimekuambia kuna wengine walidhulumiwa, hawakujua walifika vipi kule kuzimu, kwa sababu huyu shetani alikuwa amepewa nini? Funguo za mamlaka. Kwa alipopewa funguo za mamlaka, alikuwa na mamlaka hapa duniani. So yeye ndiye alikuwa anafanya kazi hapa duniani. Maisha ya wanadamu ilikuwa magumu sana. Kukutana na Mungu ilikuwa ngumu sana. Ndio maana Mungu akaona mbinguni, nitawasaidia aje hawa watoto ili watoke katika hivi vifungo, ili watoke katika haya maisha ambao wanaishi. Ndio maana aliamua kushusha mwanawe wa pekee aje duniani asaidie kazi hiyo. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo alipofika kuzimu alikuwa akitembea, na mahali ambapo alikuwa anatembea akikanyaga, akitoa mguu, moto unaaka mahali hapo. Akitembea atoe mguu mwingine, moto unaaka mahali ya. Akawafikia wale watu, zile roho ambazo zilikuwa zimefungiwa kuzimu, akazihubiria hizo roho. Kwa kazi yako hapa duniani, kuna wakati ambao unaweza kuwa umepewa kazi ya Mungu, ama kuna wakati ambao ile kazi ambayo ulikuwa unafanya ya Mungu ulifanya sana, ukafanya ukafanya, ukafika mahali ukakabwa ko, watu wakaanza kunena ni kwa ajili ya hiyo kazi ambayo unafanya. Wengi wao wakafanya ukakata tamaa. Wengi wao wakafanya hauwezi kuendelea na hiyo huduma. Unakuja hapa Neema Harvesting, alafu unapata mtu mahali anakuuliza ya kwamba unaenda kufanya nini Neema? Wewe unaona nini hapo? Hapo ndio huduma yako inauawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile imani yako ambayo ulikuwa nayo unapata ya kwamba unauawa. Na ukishauawa hivyo, kama vile Yesu Kristo alifanya kazi zake, akafanya kazi mpaka ikafika mahali akakamatwa. Alipokamatwa akateswa teswa. Alipoteswa teswa akaweka msalabani, akasulubishwa. Aliposulubishwa, wanadamu waliona ya kwamba huyu Yesu ameisha. Huyu mfalme wa Wayahudi ameshaisha sasa. Hakuna lolote. Kwa mawazo ya wanadamu waliona ya kwamba hakuna Yesu tena. Vivyo hivyo kwa maisha yako, unaweza kuwa ulianza na huduma vizuri, uliendelea ukaokoka mahali fulani, hapo mahali ukapata ya kwamba mambo yako hayaendi, ukapata ya kwamba umefika mahali watu wanakukwaza, watu wananena maneno ni kwa ajili yako, ni kwa ajili vile unainua watu, ni kwa ajili vile unainua huduma ama unainua kanisa. Watu wakaongea, ikafika mahali wakakufikisha mpaka kwa ukuta.
Walipokufikisha kwa ukuta, ukashindwa utafanya nini? Let me tell you something. Jesus Christ alipokuwa hapa duniani alifanya kazi kwa miaka mingapi? 30 na ngapi, Pastor? Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alifanya kazi kwa miaka 30 na ngapi? Miaka mitatu. Alikufa akiwa miaka 33. Miaka ngapi? Mitatu peke yake. Na kwa hizo miaka mitatu peke yake, ujue wanadamu wote walikuwa washatetemeka. Wewe umekaa kwa huduma kwa miaka ngapi? Miaka mingi, si ndio? Tusiseme wale wameanza. Kuna wale wamekaa miaka hata 20. Kuna wale wamekaa kwa huduma sana, ikafika mahali hata hawawezi, wamefinyiliwa, wametoka mpaka wanashindwa watenda wapi. Lakini Yesu Kristo kwa miaka mitatu alikuwa ameshajulikana na ameshatetemesha dunia mzima. Kila mtu ameshatambua kwamba yeye ni nani. Haleluya. Na alipotetemesha dunia, wakaweza kumshika, wakaona ya kwamba huyu hatutamwacha aendelee hivi, kwa maana akiendelea hivi kuna vitu ambazo sisi ambapo hatutendi mazuri tutaenda wrong. Vivyo hivyo kwa maisha yako, unaweza kuwa ulianza huduma vizuri, ulifika mahali ukapata mapito imekuwa mazito, ukapata mlima umekuwa mzito, ukapata ya kwamba haya maisha siwezi tena. Lakini Yesu Kristo alipofika kule kuzimu, alipokufa akakata roho, akafanya nini? Akaendeleza kazi yake kuzimu. Biblia inatuambia kwamba alienda akawahubiria. Haleluya. Tutarudia tu hayo maandiko. Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Kwa Yesu Kristo alipotoka hapa duniani, alipokata tu hivi roho, akaenda akaingia kuzimu. Biblia inatuambia kwamba alipoingia kuzimu, kuzimu kulitetemeka. Na alipofika pale kuzimu, akapata kuna nafsi ambazo ziko mahali hapo, kuna mateso ambazo zilipitia, hazikujua jinsi gani zilienda mahali hapo. Haleluya. Yesu akaenda akawahubiria. Yesu alifanya kazi kuzimu kwa siku ngapi? Si alifufuka siku ya tatu. Kuzimu nakupea hint, lazima uende utafute pia wewe ukomae, sawa? Ndio wengine wananiuliza hizi. Hiyo hatujasikia hapa. Ni ngumu kuzipata. Yesu Kristo alifanya kazi kule kuzimu kwa siku ngapi? Siku mbili. Hiyo siku mbili ilipofika, siku ya tatu ilipofika, Biblia inatuambia kwamba Yesu alifufuka. Na Yesu alipofufuka, dunia nzima ilifanya nini? Makaburi yalifanya nini? Mbona makaburi yakafunguka wakati ambapo Yesu Kristo anafufuka? Inamaanisha kwamba ile injili ambayo aliipeleka kule mbinguni kuzimu ilifanya kazi. Yesu alikuwa kuja aokoe watu hapa duniani. Hakuwaokoa tu wale ambao walikuwa hapa duniani. Aliingia pia na kuzimu akaokoa wale ambao walienda bila kujua wameingiaje kule. Haleluya. Ina maana ya kwamba kuna mahali ambapo unaweza fikia uone kwamba hauwezi tena. Kuna mahali unaweza ukafikia ukaona ya kwamba maisha yamekuwa magumu. Lakini let me tell you, ukiingia spiritually, utoke kwa mwili, useme sasa I want to operate spiritually. Let me tell you, kuna maadui ambao watakuangalia lakini watajua anga yako wapi. Kuna wale ambao watakuwa wanakutafuta, kuna wale ambao watakuwa wanakufuata usiku na mchana, lakini hawatajua unafanya vipi. Unapoona maadui wamekuwa wengi katika nafsi yako, usiwaonyeshe physically that you are weak. Let them see that you are weak, but inside you kuna kitu ambacho unafanya. Haleluya. Yesu Kristo alipofariki, wale waliomuua waliona ya kwamba imeisha. Lakini yeye akiwa spiritually, there was a worker somewhere alikuwa anafanya kazi. Lakini hapa wao wa dunia hawakuona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Wao waliona tu ni mwili ambao wanabeba na wanapeleka wapi? Kaburini.
Hivyo hivyo kwako, wanapokutafuta unaona ya kwamba umeenda physically wamekutafuta, unahubiri sana wanakutafuta, unaomba sana unapata wanakutafuta. Sasa inafaa uact spiritual. Hizo siku mbili ambazo Yesu Kristo alifanya kazi kule Hades, hizo tu siku mbili ambazo aliingia kuzimu akafanya kazi, kwako ni kama siku 40 ama siku 50. Kwa hizo tu siku mbili Yesu alikuwa na nguvu ile ya kwamba alienda akahubiri wafu, aliwahubiria wale wafu. Kabla hajachukua funguo za mamlaka, aliwahubiria wale nini? Zile roho zilizokuwa kule kuzimu. Alipomaliza kuhubiria hizo roho zilipokuwa huko kuzimu, akachukua sasa funguo. Na alipochukua funguo za mamlaka, Yesu alipochukua funguo, sasa yeye amechukua funguo za mamlaka katika mikono yake. Kwa hiyo mamlaka ya hapa duniani na mamlaka ya kule jehanamu iko katika mikononi mwa nani? Mwa Yesu Kristo. Shetani akanyang'anywa mamlaka, kwa sababu shetani alipotoka mbinguni akaanguka hapa duniani, akakuja kumaliza, na alikuwa mshtaki wetu. Lakini mahali hapo Yesu alipoenda kule Hades, akachukua funguo na akamnyang'anya yeye mamlaka. Kwa hiyo shetani hana mamlaka tena juu ya maisha yako. Haleluya. Si Biblia inatuambia alichukua funguo za mamlaka. Lakini sasa mbona ushinde useme kwamba huyu shetani ana nguvu? Ameshanyang'anywa funguo za mamlaka. Already Jesus has the keys. So ukitaka kuaccess mahali unapitia kwa Yesu Kristo, anakupa funguo, unafungulia baraka zako. Ukitaka kupita mahali unapitia kwa Yesu Kristo, anakupa funguo, unafungua ndoa yako. Haleluya. Sasa hatuishi maisha ya kufinyiliwa, no. Hatuishi maisha ya kukaa tukijididimisha, hapana. Tunaishi maisha ya kuenda. Maana aliye na funguo sio tena huyu aliye hapa duniani. Aliye na funguo ni yule ambaye ako juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukitaka kitu yoyote ndani ya maisha yako, ukitaka jambo lolote ndani ya moyo wako, kumbuka kwamba aliye na funguo na aliye na mamlaka ni Yesu Kristo, bali sio huyu ambaye ako duniani. Huyu ambaye ako duniani alisema ya kwamba atalikuja kunyang'anya, kuua na kumaliza. Lakini kwa Wakristo hakuna kumaliza, atamaliza. Kwa Wakristo hakuna kuua, ataua. Kwa Wakristo hakuna kunyang'anya, atanyang'anya. Kwa sababu tushajua ya kwamba aliye na mamlaka ni Yesu Kristo. Aliye na mamlaka ni mwana wa Mungu. Hatuwezi ng'ang'ana tukilia usiku na mchana kwamba hatuna kitu katika maisha yetu. Tunaye Yesu, na yeye amesema ya kwamba aliye ndani yako yeye ni mkuu kuliko aliye hapa duniani. Ina maana ya kwamba yeye aliye na funguo anaweza akafungua milango yote ya hapa duniani. Haleluya. Alipofufuka makaburi ilifunguka. Ina maana ya kwamba makaburi hizo ambazo zilifunguka ni zile roho ambazo zilikuwa zinateseka kule Hades. Ni zile maroho ambazo zilikuwa zinateseka kule kuzimu. Zile maroho ambazo zilikamatwa bila kujua. Zile maroho ambazo zilifungwa kwa anga ambao haijulikani. Zile maroho ambazo ziliibiwa. Usikubali kuibiwa na ibilisi. Usikubali kuibiwa na watu ambao hawastahili. Usikubali kuibiwa na maadui zako. Wewe simama kama Yesu Kristo aliposimama. Alipokuja hapa duniani alikuja kutupa mfano jinsi inafaa tuishi hapa duniani. Haleluya. When ukiona ya kwamba physically kuna venye wamekupiga sana, ukiona ya kwamba kuna venye wanakufinyilia sana, ukiona ya kwamba kuna venye mambo yako kuna venye haiendi, now change. Act, ingia kwa ria mingine, ingia spirit ingine, anza kuact kiroho. Be silent physically, but spiritually ongea na Mungu. Physically acha Mungu anene ndani yako.
Usikae tu ukiwa silent. Wacha wao waone kwamba umeshindikana. Wacha wao waone kwamba unaanguka. Lakini ndani yako endelea kumuita Mungu. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Ile ambaye alikutuma sio lazima ufanye hapa kanisani. Kuna wale watu ambao wako huko nje wanatamani sana injili ya Mungu, lakini hawana mtu wa kumpatia. Ukiona imeshindikana hapa, basi peleka kule nje. Okoa roho mbili tatu. Wakifikiria kwamba wewe umelala, wacha wafikirie, lakini siku itafika wataona matunda yale ambayo ulipanda na hawatajua kwamba ulipandia wapi. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hananga weakness hapa duniani. Hakuna mtu ambaye hananga weakness. So sisi kama wanadamu tunaangalia mtu, tunamuona, sisi tunaangalia weakness yake, tunasema wewe unaona huyu venye anakaa, anakaa kuwa na Mungu kweli? Unaona hata matembezi yake yanakaa kuwa Mungu. Unapata maneno hayo na kukwaza roho. Unapata unavunjika vunjika ndani yako. Wengi wakiambiwa hivyo, unapata ndani yako hauna tena Mungu. Unaanza kukumbuka ile dhambi ambayo ulikuwa unafanya, unarudi nyuma, kwa sababu unajua kweli hiyo ambayo wanaongelelea ni ukweli. Wanajua kwamba hiyo kitu ambayo wanaongelelea ni dhambi yangu mimi hufanya, ni ukweli. Kwa wanapokugonga na hiyo kitu, unaanza kutoka mbele ya Mungu, unasonga nyuma, unaanza kumuogopa Mungu. Unaanza kusonga, unasema kwamba nitaweza aje? Hapana. Haleluya. Daudi alikuwa kahaba, lakini Mungu alisema aje? Eti yeye ndiye tu anampenda. Mungu alisema ya kwamba anampenda Daudi. Alimpenda Daudi kwa sababu gani? Si eti kwa sababu Daudi alikuwa mkahaba. Sio eti kwa sababu Daudi alikuwa analala na wanawake wa wenyewe, hapana. Kuna siri ambayo Daudi alikuwa nayo. Haleluya. Kuna hiyo siri ambayo Daudi alikuwa nayo. So kuna watu wengi wanajidanganya, wanasema ya kwamba ati kama Mungu alipenda Daudi, hata mimi si atanipenda. Au usijidanganye. Daudi alikuwa na siri. Hakuwa anaangalia physically alikuwa aje. Alikuwa anapenda sana kumtafuta Mungu. Biblia inatuambia alikuwa analala chini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akifanya nini? Akimwomba Mungu msamaha. Haleluya. Wewe unaweza hiyo kweli? Unajilinganisha na Daudi, unasema kama Daudi alifanya. Alafu unakaa. Wewe unakaa juu Daudi alifanya. Haujasoma maandiko. Kwanza umesikililia story kwa watu, kwa watumishi. Unasema ya kwamba Daudi salikaa, hata mimi naweza kaa. Let me tell you. Action yako itafanya Mungu akupende. Haleluya. Mwenyewe Mungu amesema ya kwamba hakuna asiye na dhambi hapa duniani. Amesema hakuna asiye hata mmoja na dhambi. Na ukisema ya kwamba hauna dhambi, basi unamfanya Mungu wako kuwa Mungu muongo. Haleluya. Kwa Daudi alijua weakness yake. And that's why alikuwa anaenda analala chini kuanzia asubuhi mpaka jioni akiomba tu ombi moja, Mungu nisamehe. Hapa nakufundisha vipi? Unapoona watu wanakuja wanasema ya kwamba wewe unafanya kitu fulani, wewe ni mtu fulani, haukai kukuwa na Mungu, ziba sikio lako, wacha waongee, lakini wewe focus on what you want. Haleluya. Focus na kile kitu ambacho unataka. Usitake wanadamu wakae wakufinyilie zaidi. Usitake wanadamu wakusogeze mbali na Mungu wako. Usitake wanadamu wakutoe kwa njia iliyo sahihi. Ziba masikio na ujifanye ya kwamba usikii mtu. Wewe focus na yule ambaye alikutuma. David focused, alifocus, and that's why Mungu alisema kwamba anampenda. Yesu Kristo alipokufa, alipokata roho hakuenda mbinguni kwanza. Alijua kwamba kuna zile nafsi ambazo ziliibiwa. Kuna zile nafsi ambazo zilitolewa mahali bila kujua. Kuna zile ambazo ziliekewa mambo hazikujua zimefika vipi kuzimu. Na ndio maana alipokata roho akatoka akaelekea kuzimu kwenda kuokoa zile nafsi. Maana Yesu Kristo angekuwa kuzimu mpaka angeenda kuzimu mpaka wa leo watu wake angekuwa wanatekwa vibaya sana, kwa sababu shetani bado alikuwa angali na mamlaka. Kwa hiyo hangeenda kwanza mbinguni, lazima angekamilisha kila kitu hapa duniani ili arudi hapa aende mbinguni.
Akarudi duniani. Na si ati aliacha mwili yake hapo. Yesu si mjinga. Haezi acha mwili, aache aje mwili. Ati aende na roho peke yake. Yeye alienda na zote. Alienda na zote, anajua shetani. Kama aliingia nini kuzimu kuchukua mamlaka, hiyo mwili bado shetani angeiataka. Kama kungekuwa na mwili, mimi nasema mimi hujaandikwa. Hiyo shetani angefanya nini? Angeataka. Kama shetani, do you know, Yesu alikuwa na akili sana. Kama shetani alikuwa na uwezo wa kupigania mwili wa Musa, Yesu ni nani? Ama pia hujui shetani alipigania mwili wa Musa? Hatujui bado. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani wakati ambapo Musa alifariki, Biblia inatuambia kwamba alizikwa na Mungu mwenyewe, si ndio? Alipozikwa na Mungu mwenyewe, Biblia inatuambia kwamba shetani alipigania mwili wa Musa. Waling'ang'ana sana Michael wakipigania mwili wa Musa. Acha niwatafutie msichanganyikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu hakukuwa ati ni mtu hivi hivi. Si Musa alienda mbele ya Yesu. Musa alienda ndio Yesu akakuja sasa ndiye akaenda. Mungu Yesu alijua. Alijua hii mwili nikiacha hapa, huyu mtu venye nimeenda huko kuzimu nikatetemesha, hii mwili yangu itafanyiwa vituko. Si ati aliacha tu, hapana. Si ati alienda tu kwa sababu Mungu alisema ataenda. Alikuwa ashajua shetani akona, do you know, shetani akona nguvu, si ati ana. Akona nguvu. Shetani anajua zile ni siri zote za huko mbingu. Kwani mkiambiwa muombe sana kwa ndimi, kwa nini mnaambiwa muombe kwa ndimi? Mungu alikuja akabadilisha hiyo ndimi kwa sababu shetani alijua zile siri za mbinguni. Alijua tactics zote za huko mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo alikuja akaanza kubadilisha nini? Yesu Kristo ndiye alikuja na huyo Roho Mtakatifu, hizo za ndimi, tongues. Si ni Yesu Kristo alikuja nazo? Watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Yesu alipoenda, Roho Mtakatifu akasema ya kwamba nitawatumanishia Roho Mtakatifu ambayo atawaongoza. Na huyo Roho Mtakatifu alikuja kwa njia gani? Kwa njia ya ndimi. Akasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu kuna wengi ambao hawatamjua. Hawatajua kwa sababu ni kitu ambayo haionekani. Kwa hiyo haitakuwa attacked. Ni kitu ambayo itakaa ndani yako, ambaye ni Mungu. Haleluya. Si tu kitu ambayo itakuja kila mtu aanze kuispot ajue, Roho Mtakatifu ndio huyo amekuja. Kwa sababu kama Yesu Kristo alitoka mbinguni akakuja na walimuua, na huyo alikuwa anakuja atufundishe mambo mengi sana. Alikuwa anakuja atufundishe mambo ambayo Yesu Kristo hakufanya nini? Hakutufundisha. Kwa Mungu hangemleta kimwili kama vile Yesu Kristo alikuja, kwa sababu hangekuwa na uwezo wa kufundisha vile vizazi ambazo hazipo. Kwa sababu vile vizazi vingekuja kama huyu Roho Mtakatifu ashafanya nini? Ashauawa. Na ndio maana Mungu alisema sasa, Yesu akasema imekwisha. Kwamba yule ambaye anakuja next ni mtu ambaye hataonekana. Wewe ukimkubali anakufundisha. Ukikaa ndani yake anakufundisha. Hata unajua Roho Mtakatifu anaweza kuambia kitu, ambia ule mtu kitu fulani. Na huyo mtu aseme, huyu ni mwanadamu tu anafikiria vitu na anaongea. Wachana na yeye, hawezi kusaidia na kitu. Alafu huyo Roho Mtakatifu anajua nimemwambia imeisha. So hata akikwambia anajua ni ukweli, lakini hautakuwa attacked. Kwa sababu hawajui ni nini imefanya useme. Wao wameona na akili zako. Lakini kuna yule ambaye ako ndani yako ambaye ananena mambo kuhusu wengine, ambaye anakutoa katika njia ambazo zitafanya uangamie. Haleluya.
Kwa ukimkubali Mungu, unaona ile kazi ambayo Mungu alikuwa anafanya, Yesu Kristo alifanya hapa duniani. Unapofika katika ukuta usikate tamaa. Unapofika mwisho usikate tamaa. Usichoke na maisha. Wewe endelea kufanya kazi. Usiruhusu mtu yeyote akakuja kinyume na mapenzi ya Baba. Endelea kufanya kazi. Heri ukae mahali ujifiche hapo mahali, lakini uendelee kufanya kazi ya Mungu. Usikae mahali maadui ya kufinyilia ukae urudi nyuma. Unajua kuna watu wengine ni watumishi wa Mungu. Inafika mahali wanatekwa. Inafika mahali wanafika mwisho. Kanisa inakuwa mzito kuibeba. Mapastors wanapiga vita huyo mtu. Unapata ya kwamba huyu mtu alianzisha kanisa vizuri, lakini baada ya miaka 3, miaka 4 unapata ya kwamba ni mlevi. Na alikuwa pastor mkubwa sana, ana heal. Ako na uwezo wa kuheal. Lakini unapata kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya vita, na si vita za nje, vita za huduma zimemfanya mpaka amerudi nyuma, amerudi kwa pombe, amerudi kuzini au kufanya vitu ambavyo vistahili. Haleluya. Kwa hapo Mungu anatuonyesha ya kwamba kama Yesu Kristo alipokata roho hakukufa tena, aliendelea kufanya kazi kuzimu. So sisi tunapewa bidii. Unapofika katika ukuta, usionyeshe wanadamu kwamba umechoka, usionyeshe wanadamu kwamba wewe umeisha. Hapana, wacha wao wamekumaliza, lakini wewe endelea kufanya kazi ya Bwana. Endelea kumuita Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Watu wamejaa sana hapa duniani, sio wawili, sio watatu. Unaweza pata mtu yeyote kule nje ukamhubiria, unaweza ukapata mtu mwingine huko nje ukamwombea. Hiyo ndio kufanya kazi ya Bwana. Kufanya kazi ya Bwana sio tu kukaa hapa kanisani, hapana. Hata ukiona umekataliwa kanisani, basi usianguke, usiruhusu shetani akakukalia, usiruhusu akakumeza. Wewe fanya kazi ya Mungu kule nje. Wacha waone kwamba haumeshindwa, wacha waseme kwamba hata siku hizi hakuji kanisani, lakini wewe ndani yako unajua ni nini kile ambacho unafanya. Haleluya. Wengi wetu tunaangamia. Unapata mapastors wakubwa sana kwa sababu ya mitego na vitu mbalimbali na majaribu mbalimbali, unapata wanajitenga, wanafika mwisho wanasema kwamba mimi kanisa hata ilinishinda kulipa rent. Ilinishinda kulipa rent. Unapata wameachana na kanisa, wameenda wameanza kukua walevi. Wameachana na kanisa, wameenda wameanza kukua, wameanza kulala na watu kule nje, wameanza kulala na mabibi za watu, wameanza kulala na watoto wadogo, wengine wameanza hata kurepu. Na alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Wengine wanatembea kwa barabara wakijikojolea. Yesu Kristo kama angekata roho na aende mbinguni, basi tungefanya nini? Wale ambao waliokuwa kuzimu, waliokufa na waliotekwa bila kujua, wangeenda wapi? Wangejua aje habari hii ya Yesu Kristo? Haleluya. Tusiwe na ile roho ya kuvunjika haraka. Alikuja kutuonyesha jinsi ya kuishi hapa duniani. Alikuja kutufunza jinsi ya kukaa na marafiki zetu. Yesu alikaa na wezi. Yesu alikaa na makahaba ama hakukaa nao? Kuna nyumba ya Yesu Kristo aliingia. Yesu Kristo aliingia kwa nyumba ambayo ni ya watakatifu kweli? Hakuna. Aliingia wezi, kuna wezi wale ambao walimkana, wale ambao walitoa pesa ili auawe, alikaa na wao wote. Ishara ya Mungu ya Yesu Kristo kuja hapa duniani ilikuwa kutufundisha sisi jinsi ya kukaa hapa duniani. Lakini unapata watu wanafika katika ukuta wanashindwa kuendelea. Na unaposhindwa kuendelea, hapo ndipo unapatia shetani ruhusa ya kukamata roho yako, ya kukamata nafsi yako. Haleluya. Yesu Kristo angekuwa na huyo tu mtu wa kukata tamaa. Kitu ya kwanza alionyesha miujiza, lakini hakusema kwamba ni yeye anafanya. Yeye alifanya. Kitu ya pili, alinyanyaswa sana. Kitu ya tatu, rafiki ambaye ni rafiki yake. Hiyo ni mfano ambaye alikuwa anakupatia wewe. Kuwa unaweza kuwa na marafiki nao marafiki wakakukataa. Kama vile Petero alimkataa. Kama Vile Yuda alitoa pesa ni kwa ajili yeye akamatwe. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kuna marafiki ambao unaweza ukakaa nao na wakakukana. Kuna marafiki ambao unaweza ukakaa nao na wakakusaliti. Na hao hakuwakataa, aliendelea kukaa nao. Hiyo ni hivyo ndivyo Yesu alikuwa amekuja kutufunza hapa duniani. Maria Magdalena alikuwa kahaba. Alipokuwa kahaba akakuja katika nyumba mahali ambapo Yesu alikuwa ameketi. Akachukua nywele zake na mafuta. Mafuta ambaye amenunua na ukahaba. Kuna mtu anajua penye mafuta ilitoka? Sasa alikuwa anafanya kazi ya ukahaba. Hiyo inamaanisha kwamba hiyo mafuta alitoa wapi? Kule kule tu. Zile pesa ambazo alinunua alitoa wapi? Kule. Kwa mume wa mtu. Lakini alipokuja akaenda kwa miguu zake Yesu Kristo, akamshika mguu, akampangusa miguu yake na nywele zake, akampaka hayo mafuta ambayo alitoa kule. Hiyo ilikuwa inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo si wa kuchagua. Alikuwa anakaa na mtu yeyote. Hayo ndio maisha ambayo Yesu Kristo alikuwa amekuja kutufunza hapa duniani. Lakini unapata ya kwamba siku mbili umekuja tu kanisani, umeshaanza kujitenga na wale watu ambao ni wabaya kule nje. Haya, unataka nani awaokoe? Siku mbili umeshakaa katika madhabahu, umeanza kusema kwamba wewe ni mtakatifu. Hakuna mtakatifu hapa katika hapa kwa kanisa. Wale watakatifu walienda wapi? Hakuna mtakatifu hapa dunia. Na kama wewe ni mtakatifu basi wewe ni wa wapi? Wa mbinguni. Ungekuwa ushafika huko mbinguni. Unajitenga na watu. Wewe ndio wa kwanza kusema ya kwamba na ule mtu wako anafanya kitu fulani, huyo mtu mimi siwezi mkaribia. Haleluya. Huyo mtu mimi siwezi kaa na yeye. Hiyo nyumba mimi siwezi ingia. Hiyo klabu mimi siwezi enda katika hiyo klabu. Niende klabu nifanye nini? Yesu angekuwa anachagua basi mahali pa kuingia, kuna nafsi ambazo asingeokolewa mpaka siku ya leo. Haleluya. Si wengi mnajitenga mpaka kwa klabu hata huwezi ingia. Siku moja jifanye mwenda wazimu, enda kwa hiyo klabu ubiri. Jifanye tu mwenda wazimu, enda usimame hapo ubiri. Waambie kwamba Yesu yupo. Waambie kwamba Mungu yupo. Usiaibike. Na huyo Maria Magdalene, yeye ndiye alikuwa karibu sana na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alimpenda sana. Na yeye ndiye alienda kaburi kuangalia ako bado. Ni kwa sababu Yesu angemtenga. Yesu sio kama sisi wanadamu. Tuko na ile roho ya kutenga. Tuko na ile roho ya kujudge. We are so easy to judge. Unajudge mtu kwamba ule mtu unamuona, huyo hata hawezi ingia mbinguni. Wewe unajua aje kama utakuja kuingia mbinguni? How do you know? Hallelujah. Kuna wale watu ambao wanalewa huku nje, lakini acha nikwambie, siku ya mwisho utampata yeye amepanga laini yako mbinguni. Kuna wale ambao wanafanya sarakasi hapa duniani, lakini siku ya mwisho ataokoka. Kama una muhuri wa Mungu, basi una muhuri wa Mungu. Hallelujah. Yeye alikuja kutufundisha jinsi ya kukaa. Unajua watu wengi wanasoma historia ya Yesu, lakini wao wanaona tu venye alipigwa misumari. Anza kwanza kusoma hiyo history. Hebu rudia kwanza ile movie ambayo ulikuwa unaona jinsi Yesu Kristo alikuwa anafanya. Yesu Kristo alitoa ushuru. Alitoa pia yeye. Haleluya. Alifundisha kanisani. Alikaa na watu ambao hawafai. Aliwakaribisha. Aliponya wale ambao walikuwa wameshindwa. Mpaka mama ametoka damu miaka hizo zote. Anajaribu kumuita Yesu, lakini wanadamu ni nani? Wewe nyamaza, nyamaza, lakini ameng'ang'ana kabisa. Lakini baadaye Yesu alimuokoa. Venye Yesu alikuja hapa duniani, hivyo ndivyo Wakristo unafaa kuishi. Alikuja kutufunza namna ya kuishi. Haleluya. Hiyo historia yake ukiangalia vizuri, alikuja kutufundisha namna ya kuishi. Usibague mtu. Usione mtu hafai. Sisi zote tumetoka wapi? Mbinguni. Sisi sote. Sisi sote mpaka shetani mwenyewe. Hakuna mtu ambaye hajatoka kule mbinguni. Kila mtu hapa duniani ametoka mbinguni.
Because anasema ya kwamba kabla mtu yeyote kukujua, nilikujua. Hajaambia wewe tu, ameambia kila mtu hapa duniani, kabla ya mtu yeyote kukujua, mimi nilikujua. Ina maana ya kwamba Mungu alikujua ukiwa wapi? Na kwani ukiwa mbinguni ulikuwa hivi na mwili? Hapana. Ukiwa mbinguni ulikuwa kiroho. Haleluya. Na kuna wale watu ambao walitumwa hapa kazi hapa duniani. Wewe jiulize, mbona nilikuwa mbinguni nilikuwa kiroho, mbona nilikuja hapa? Kwani Mungu ni mjinga tu akukuja akuje tu akulete? Kama Yesu Kristo alikuwa mbinguni, alitumwa duniani na purpose, enda ufanye kitu fulani, na akakuja akafanya akakamilisha. Haleluya. Musa alitumwa hapa duniani, purpose yake ilikuwa kuokoa wana wa nani? Wa Israeli. Akakuja akafanya kazi yake, akafanya nini? Wewe jiulize, ni kazi gani ambayo ulikuja kufanya hapa duniani? Ulikuja kukula, kufanya kazi, kulala, kuamka na kungoja siku ya kukufa. Ukikufa ukienda kuulizwa ya kwamba ulifanya nini duniani, utajibu nini? Kazi ilikuwa kukula, kwenda sherehe, kukula, kwenda sherehe, kuvaa vizuri. Wakuulize ni roho gani umeokoa? Umeokoa roho ngapi? Ulipeleka neno gani kwa mtu tu? Nionyeshe. Ulitumwa kufanya kazi ya Bwana. Ulitumwa kufanya kitu hapa duniani. Kama vile Yesu Kristo alikuja akafanya kitu, pia nawe ulitumwa ukuje ufanye kitu. Kama vile Musa alitumwa akaambiwa ende ufanye kitu, pia wewe na wewe ulikuja kufanya kitu. Hata Adamu alikuja hapa duniani na purpose. Adamu hakukuja bure, alikuja bure. Mungu alitengeneza kila kitu duniani. Akaona ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza ilinda hizi vitu. Ndio akasema ya kwamba hata nitengeneze mtu kama mimi, kama sisi. Hapo ndipo alitengeneza Adamu. Adamu alitengenezwa kwa nini? Kwa sababu ya kukuja kuchunga vile vitu ambavyo vilikuwa hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuulize wewe, Mungu alikutuma wewe ukuje ufanye nini? Kutembea, kufanya kazi na kutafuta, kuambia watu nisaidie mimi leo sikuli. Hauna hata siku moja ya kuambia Mungu. Hauna hata siku moja ya kutafuta Mungu, kufunga tu. Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa anatenga muda, masaa ya usiku, anaenda mahali kwa kona anaomba. Angeomba usiku mzima, lakini wanafunzi wanafanya nini? Wanalala. Hiyo ni mfano ulikuwa unawekewa. Alikuja ili tuishi kwa mfano wake. Alikuja ili tufuate njia yake. Alikuja ili tufuate matendo yake. Na akasema ya kwamba naenda kuwatengenezea nini? Njia. Naenda kuandalia mahali ambapo mtakuja. Mtakuja kwa njia gani kama hamkufuata njia yenye alikuwa anataka? Unatarajia kwenda wapi? Wewe unakuja kanisani ati kwa sababu unataka baraka. Unakuja kanisani sina kazi. Unakuja kanisani sina mume. Unakuja kanisani sina ndoa. Ulikuja kufanya nini? Tumekosana na bwana wangu na bibi yangu, ndio maana naenda kanisani. Toa sadaka. Mimi siwezi toa sadaka, huyo mtumishi wa Mungu anapenda sana pesa. Bado unataka unasema kwamba we ni Mkristo. Unaenda kwa unafuata Mungu, we ni Mkristo. Wacha tuwe tofauti na wale Wakristo wengine. Wacha neema tuwe tofauti na wale Wakristo wengine. Tafuta Mungu kwanza. Fuata hiyo njia ambayo Yesu alifuata. Kama yeye alisulubishwa, wewe ni nani? Unateswa tu kidogo, unasukumwa tu hivi kidogo, unateleza kidogo, ushatoka kwa njia. Unasukumwa kidogo, ushatoka, ushasema mimi siwezi tena. Yeye alisukumwa, akabebeshwa mizigo, akatembea mpaka akafika mahali akagongelewa misumari. Wewe hata hujagongelewa hata kitu. Mwanadamu anakutesa, unasema umefika mwisho. Mwanaume anakutesa, unasema umefika mwisho. Mwanamke anakutesa, unasema umefika mwisho. Ndugu yako anakutesa, unasema umefika mwisho. Unataka mpaka unasema mimi sasa nimefika mwisho, acha nikufe.
Imagine unakufa na kazi ya Mungu hata moja hujafanya. Where are you going to? Unaenda? Unakufa ile kazi ambayo ulitiwa hata hauna clue. Hauna clue ulitiwa kazi gani? Unajua kuna wale watu ambao wako mahali hapa ama hata wako kule nje hawana clue yoyote walitiwa kufanya kazi gani. Kila mtu aliyekuja mahali hapa alikuja na kazi. Shetani alipotoka mbinguni akarushwa hapa duniani, hakukuja kukaa. Alikuja kuchukua, kunyakua vitu zake. Pia yeye anafanya kazi. Kama shetani basi anafanya kazi ya kiungu, basi bora wewe haufanyi. Kuishi maisha mazuri, kuvaa vizuri, kukula vizuri. Yesu Kristo alifunga kwa siku ngapi? 40. Wewe hata mbili peke yake hujaijaribu. Na bado nataka baraka. Wacha nikwambie, ukiwahi taka baraka ya mbinguni ama ukiwahi taka baraka ya Mungu, kwanza mtafute kwanza yeye. Ukiwahi taka kushinda hapa duniani, kwanza tafuta kwanza your connection, your inner connection. Lazima ikuwe connected na anga ya juu. Lazima ikuwe connected na Mungu ili upate upenyo wa kupenya katika hii dunia. Majaribu ni mengi, mateso ni mengi, shida ni mingi. Na wacha nikwambie, shida haitawahi isha. Itaisha leo na lazima tena utapitia mengine. Hii yenye umepata leo itaisha na kuna ingine ambayo itakuja tena. So ukizubalia tu shida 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 shida, hakuna mahali utaenda. Leo hebu jaribu tu. Jaribu tu kurudi kuambia Mungu, now Mungu, I want you. Nakutaka wewe. Ambia Mungu, niongozwe na Roho Mtakatifu. Niongozwe na neema yako. Niongozwe na nguvu zako. Nisiongozwe physically, nisiongozwe hapa duniani, hapana. Ambia Mungu tu akuongoze. Hebu ambia tu Mungu, nifungulie, ulinituma kufanya nini? Uliza tu Mungu swali kama hilo. Ulinituma Baba kufanya nini? Nilikuja duniani kufanya nini? Kwa sababu Yesu tu ulituma kukula. Kukula is normal. Kuvaa ni normal. Kwenda kazini kutafuta chakula yako na mavazi na nini ni normal. Kupata watoto kuzaa, hiyo ni kitu iko. Lakini main thing ambayo Mungu alikutoa kule, akakuweka katika tumbo la mama yako, akakutuma hapa duniani, ni kazi gani ambayo aliweka ndani yako ukafanye? Kazi gani? Ni kazi gani? Tafakari tu ndani yako. Anasema ya kwamba ni wachache sana ambao watauona ufalme wa mbinguni. Ni wachache sana. Sio wengi. Na unaweza kuwa unakujanga katika ibada usiku na mchana, lakini haujui kuzungumza na Mungu. Unaweza kuwa kila ibada unakuja, lakini haujui kumtafuta Mungu. Unaweza kuwa kila ibada unatembea, lakini haujui kupata hiyo neema ya Mungu inapatikana vipi. Kwanza hebu uliza Mungu, ulinituma nifanye kazi gani? Kazi yangu hapa duniani ni gani? Kwa sababu kuna vita ambazo ulitumwa upigane. Haleluya. Kuna tu vita ambazo ulitumwa upigane. Kuna tu kazi ambayo umepewa na Mungu. Kuna tu kila kitu, yani kuna tu kitu ambayo umepewa na Mungu. Hakuna mtu ambaye hayuko talented. Hakuna mtu ambaye hajapewa kitu na Mungu. Kila mmoja wetu amepewa kitu na Mungu. Ndio upate amekutoa mbinguni, ulikuwa spirit. Akaona ya kwamba sitaki ukuwe spirit. Akakuweka katika tumbo ya mama yake. Akaona ya kwamba sasa nakutuma kufanya kazi fulani. Ukatoka kama vile Yesu Kristo alipitia tu hiyo njia. Yaani yeye alikuwa mbinguni Yesu Kristo, akakuja katika tumbo ya mama yake, akatoka akakua kama vile wewe ulikuwa. Akakuja akafanya kazi ya Bwana ile ambaye alitumwa. Na alipokamilisha hiyo kazi akarudi wapi? Kwa Baba. Na wewe je? Kazi gani ambayo umekuja kufanya? Aya, ukitoka mahali hapa utavalishwa taji. Taji gani? Umefanya kazi gani?
Wache kufuatilia sana. Vitu vya dunia vitakuja. Sijakataa kubarikiwa, utabarikiwa. Lakini hebu focus na ujirudie mwenyewe useme, nilikuja kufanya nini duniani? Je, haya mapito ambayo napitia nilikuwa nimeandikiwa nipitie kweli? Hii njia ambayo napitia nilikuwa nimeandikiwa kweli? Mbona napitia mazito? Ni kazi gani hiyo ambayo nilitumwa nikuje nifanye ili milango zangu zifunguke? Amen. Tusiwe wale wa kukuja tu kanisani, wacha niende niombewe. Tusiwe wale wa kuingia kanisani, wacha niende kanisani nipokee kitu fulani. Unaweza kuja ukaomba hicho kitu na hujui connection yako na Mungu, my friend. Hiyo kitu ambayo unaomba ikutese miaka zako zote. Ikuwe ni pigo kwako. Kwa sababu Mungu anaweza achilia kitu ili tu umfate, ili tu umtafute. Upate ameachilia kitu kwako na hiyo kitu ndio itakupush kumtafuta Mungu. Unapata mtu anakuja mahali hapa anaomba, Mungu wangu nataka mume. Nataka tu mume. Unapata huyo mume, wewe hujamtafuta Mungu, umemtafuta Mungu kweli? Your purpose was kumtafuta nani? Mume. Your purpose was kumtafuta nani? Mke. So hujatafuta Mungu kwanza. Unaona? So Mungu anakuja na kupatia mwanaume. Mungu anakuja na kupatia mwanamke. Hiyo ndoa mtaipata amani. Hiyo ndoa mtaipata amani. Mungu anakuja na kupatia kazi. Hiyo kazi hautapata amani. Kwa nini? Haukujua kwanza maombi yako inafaa ianzie wapi. Ili ifikie mahali pa kutaka kazi, ilifaa kuanzia wapi? Unapata umepata ndoa inaanza kukuhangaisha. Unakuja kila siku ni kulia. Kwanza hiyo ndoa inafanya unaomba mpaka unalia. Na ukiomba hivyo ukilia, ndio Mungu mbinguni naye anafurahia. Unadhania kwamba Mungu anakusikia. Umelia, umelia, unaambia ki Mungu wangu mimi maisha nitafanya nini? Na ukumbuke uliambia Mungu wake nisaidie na mume. Unaambia Mungu wake unalia. Sasa the more unalia unaenda kwa Mungu, huyo mume unapata ndiye anakusogeza. Hayo matatizo ambayo huyo mume ama huyo mwanamke anakupea, unapata kwamba inakusogeza sana kwa Mungu kumtafuta. Utapata unatembea makanisa, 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 haujui. Hiyo kutembea makanisa, Mungu yeye hataandika kwamba umetembea makanisa mangapi, lakini yeye atajua ya kwamba unamtafuta, na akiwa mbinguni anafurahia. Ukitaka kuishi maisha mazuri duniani, kwanza anza kumtafuta Mungu, anza kutafuta njia za Bwana. Ukishatafuta hizo njia za Bwana, basi yeye amesema ya kwamba atakuongezea zingine nini? Zote. Wanadamu hatujui hiyo. Unasoma tu Biblia, unasoma. Unasoma tu. Amesema kwamba nitafuteni mimi kwanza na vingine vyote vitawafaa. Tusimame kwa miguu zetu. Tafakari tu ndani yako. Siku ya leo tafakari tu. Uliza tu Mungu, nilikuja kufanya nini? Nisaidie nijijue. Ambia Bwana tu nisaidie nijijue. Anza tu kuongea na Mungu, ambia Mungu nisaidie nijijue. Siku moja nisitoke hapa duniani kama sijafanya kazi. Nisitoke hapa duniani kama sijakuita. Nisitoke hapa duniani kama sijajua ni kazi gani ambayo uliniitia. Ambia tu Mungu, ongelesha Mungu. Ambia tu Mungu jambo. Uliza tu Mungu, ni siku gani nitatoka? Nitatokaje hapa na sijui ile kazi ambayo ulinituma nifanye? Natokaje hapa na sijui ni nini ulinituma nifanye? Natokaje hapa duniani na sijaiokoa hata roho moja? Natoka hapa aje duniani na nahangaika usiku na mchana. Ribozika ribrada piatele diala zikaya likroda paradiska vila zikiala libaya. Ambia tu Mungu akakuzungumzie naye neno. Ambia Bwana akanene tu ndani yako. Zungumza na Bwana akafungue nafsi yako. Usihangaike tu hapa duniani bure. Usiteseke ukikosa kujua njia yako. Usihangaike katika mapito ambayo sio yako. Riboshika paradiska vilaya. Likroda paradiala shikaladishka. Yekaya paradiska vila zeta keledio. Oh Jesus. Yesu, tangulia mbele yetu Baba. Tufundishe kukaa ndani yako Bwana.
Tufundishe kukaa ndani yako Roho. Tufundishe kutembea na wewe Jehova. Nafsi yetu isikukose Baba. Mioyo zetu zisikukose Bwana. Ribazi kaparadiala vilaya. Yeprediska vilaya santa keledia. Oh my master, you are the king. Tunaomba neema na mamlaka yako Bwana. Tunaomba ushindi na nguvu zako Baba. Tuongoze katika njia iliyo sahihi. Usiruhusu tukamezwa na maadui. Usiruhusu tukachanganyikiwa kwa anga. Usiruhusu tukashindwa barabarani. Yesu, wengi walianza wakashindwa kufika. Ni kwa ajili ya matatizo ya hapa dunia. Wengi walishindwa kumaliza hii njia ambayo tulianza Masia. Ribozi kaparadiala vila yekleda paradiska vila zetaya. Tangulia Yesu, tutangulie Baba. Roho tutangulie Masia. Yesu tangulia Baba yangu. Nafsi za watoto wako Baba, pigania kila mmoja yawe. Tukuka ndani yao Masia, heshimika ndani yao Baba. Watu wakaokoka kupitia kwao, watu wakaokoke kupitia kwao. Yesu, onesha njia Bwana, efungua njia Masia, efungua milango Rabi. Ribaba babiana shika yekaya paradiska vilaya yeprediska vilazentaya. Yesu unaweza Masia, Roho unaweza Masia Baba. Usiwache tukapotea, usiwache tukahangaika, usiache tukaisha Baba. Ribo baba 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 ye baba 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 baba. Ribo si baba baba biana ye proda paradiska vila Baba ye kaya paradiana lebo setaya. Yesu, Yesu Masia mtakatifu, wewe ndio mwaminifu Bwana. Hatuwezi tukasonga bila wewe, hatuwezi tukatembea bila wewe. Yesu wangu, tuongoze, tuongoze katika njia, tuongoze katika umwendo Baba. Onekana katika njia zetu Rabi. Hatuwezi tukasonga bila wewe Roho, hatuwezi tukatembea bila wewe Baba. Onekania watoto wako, fungua waliofungwa Jehova, fungua waliofungwa Rabi. Tembea katika anga zao Bwana, tembea katika maisha yao Baba. Wewe ni mwamba imara, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo Bwana. Yesu, Yesu Baba, Yesu Bwana, usituache Bwana, usituache Masia, usituache Roho, usituache Rabi, usituache Masia. Yesu watetee, Yesu wafungue mali iliyopotea Baba. Yesu rejesha maisha iliyoliwa Masia. Yesu rejesha maisha iliyochukuliwa. Roho rejesha Baba. Kumbuka watoto wako Yesu, wakumbuke Rabi. Roho wakumbuke Masia. Achilia msaada, achilia neema, achilia upenyo, achilia upako, achilia ushindi Masia katika nafsi yao. Achilia nguvu Bwana katika nafsi yao. Yolo Iboshipa Ribrada paradiana Yawe Jesus, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Masia, hakuna kama wewe Rabi. Tembea kwa watoto wako, onekania watoto wako Yesu wangu, usiwaguze. Wengi walianza vizuri wakashindwa kumaliza, wengi walitangulia vizuri wakashindwa kukamilisha. Yesu, tumana msaada, Roho tumana msaada, Rabi tumana msaada, Roho tumana msaada Baba, waguse Roho. Oh Yesu, oh Baba, unastahili Yesu Baba, unastahili sifa na ibada. Nikuite majina mangapi Yesu? Majina yako yote ni mazuri, majina yako yote ni mema. Yesu, ni wewe unastahili Baba. Usiwache nikaisha, usiwache watoto wako wakaisha, usiwache wakabebwa na mitego, usiwache Bwana wakashindwa. Yesu wangu wasaidie, Roho watetee, Masia watetee, Hatuwezi Rabi, hatuwezi Yesu, hatuwezi. Milima ni mingi Bwana, mapito ni mengi Rabi, dunia imejaa dhiki, dunia imejaa maneno mengi, dunia imejaa matatizo. Yesu, ni wewe unaweza, Roho na wewe unaweza. Ulisema Bwana utatumana msaada, tumanishie watoto wako msaada, wakapokea neema Bwana, wakapokea upendo Rabi, wakapokea kibali Yesu, wakapokea ushindi Baba. Yesu wangu ukatembee ndani yao. Yeah! Ah! Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Ah! Yesu, mizimu ya kutambua, wachawi na waganga wa kujua kuwa wewe ni Mungu. Ah! Yesu, mizimu ya kutambua Yesu, wachawi na waganga wa kujua wewe, kuwa wewe ni Mungu. Ah! Yesu naweza. Mizimu ya kutambua, waganga na wachawi wa kujua kuwa wewe ni Mungu. Yesu naweza. Mizimu ya kutambua, waganga na wachawi wa kujua kuwa wewe ni Mungu. Yesu, ah! Mizimu ya kutambua, waganga na wachawi wa kujua kuwa wewe ni Mungu. Yesu, mizimu ya kutambua, waganga na wachawi wa kujua kuwa wewe ni Mungu. Yesu, nani kama wewe? Nakuimbia Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu Yesu, nani kama wewe? Yesu, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu, nani kama wewe? Nakupenda Yesu wangu. Lord, we thank you. We bless your name, Jesus. Unastahili sifa na ibada. Unatosha Bwana majeshi. Asante mtakatifu wa amani. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye rehema. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Yesu wangu. Watoto wako wamekuja katika ibada siku ya leo. Ee Bwana uishie milele, Mungu mwenye upenyo, ninakuomba Masia Mtakatifu ukasikie tu kilio chao. Nakuomba Rabi ukaweze kuwasikia Baba. Usiwache wakatoka mahali hapa jinsi walivyokuja. Usiwache wakatoka mahali hapa jinsi walivyokuja Yesu. Ee Bwana, watangulie katika anga Baba. Wabariki hawa walio mahali hapa. Yesu, ninaomba baraka juu ya maisha yao. Baba yangu, naomba amani juu ya maisha yao.
Yesu, ninaomba ushindi katika nafsi zao Baba. Yesu, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, Yesu,
Hivi leo
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiache yangu, Mungu wangu.
uniongoze,
Yesu ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Yesu, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, uniongoze nifike salama, Mungu wangu uniongoze. Lord, thank you Jesus. Uniongoze, bado na Baba, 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 uniongoze, moyo wangu wakuhitaji, uniongoze nifike salama, Mungu wangu Yesu, Yesu ulisema kuite, hivi leo nakuita, unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
uniongoze.
Thank you Jesus. Asante Bwana majeshi. Lord, thank you. We bless you, my Father. We glorify you, Jesus. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe hapa duniani Yesu. Hakuna wa kuabudiwa kama wewe Yesu. Hapa duniani tunajua kwamba ni wewe unaweza na wewe ndio unastahili sifa na ibada. Ee Bwana uliye juu mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi. Tazama Bwana, watoto wako wamekuja kutafuta uso wako. Kuna wengine wamekuja kwa ajili ya shida nyumbani Baba. Kuna wengi wamefika mwisho katika maisha yao. Kuna wengi wamefika mwisho ni kwa ajili ya kazi.
Kuna wengi wamefika mwisho ni kwa ajili ya ndoa. Kuna wengi wamefika mwisho ni kwa ajili ya magonjwa. Yesu wangu, wewe ndio Mwokozi katika maisha yao. Baba, naachilia kibali na ushindi, ushindi wa uponyaji Jehova Nisi. Wakitoka mahali hapa wakakuone, wakaone uso wako Rabi, wakapokea neema yako Jehova, wakapokea ushindi wako mtakatifu wa amani. Nguvu zako Bwana zikawatawale, na ni kwa maana unastahili sifa na ibada. Wasiondoke mahali hapa bure Bwana, wasitoke bila wewe. Ninaomba kuongozwa na wewe Jehova, ukawatangulia katika maisha yao, katika biashara zao, katika kazi zao, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kila mmoja akasema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia tu Bwana Yesu makofi. Pigia tu Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.